Bwana Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Ni mmoja ya maneno ambayo yanapatikana katika nyimbo yetu ya taifa, ikiwa inamaanisha kwamba sasa hivi sisi tunaishi kwa amani na upendo mtulivu, hususan kwa rais wetu mpya ambaye tumeweza kumpata. Hii nikiwa na maana gani? Nikukaribishe wewe mtazamaji wetu wa Uhai Media katika chaneli yako hii hapa, lakini bado kama hujaweza kusubscribe, hebu ingia katika simu yako, ingia katika app ya YouTube, andika neno Uhai TV. Pembeni utakuwa unaona neno subscribe kwa alama nyekundu, utaweza kulibonyeza pale na utakuwa rasmi mwanafamilia wetu wa Uhai TV. Bwana, niko katika mitaa hii hapa ya Isevya. Nataka nifananishe semi mbili ambazo huwa zinasema. Semi ya kwanza inasema kwamba akili ni nywele, kila mmoja anazo zake. Lakini kuna semi nyingine ambayo inasema akili ni maarifa. Sasa kupitia timu yangu ya Kisanga, niko katika mtaa huu, nataka nipime akili za wananchi wa mtaa huu wanasema vipi kuhusiana na hizo semi. Twende kazi. Kitu nani?
Naitwa Levocatus.
Unakaa sehemu gani?
Nakaa Kidatu.
Mimi nataka nikuulize swali. Wizara ya Afya kupitia waziri wake Doris Gwajima jana bungeni aliweza kuleta mswada kwamba bidhaa ya skeleton iweze kutoka katika maduka ya supermarket na iuzwe katika mitaani katika maduka yetu ya vyakula. Sasa ukiwa wewe kama mwananchi, bidhaa hiyo ikiletwa itakusaidia vipi?
Kwanza bidhaa hiyo ikiletwa kwa namna mbili inaweza ikatusaidia kwa urahisi kwa wale wananchi ambao wanaifahamu, inaweza kuwarahisishia
Wewe uifahamu? Uifahamu?
wanaofahamu matumizi yake. Inaweza kuwa ni urahisi kuipata katika maduka ya mtaani, inaweza kuwa ni urahisi. Lakini kwa wale ambao hawaifahamu, labda kwa ushauri wangu ningeomba kwanza elimu itolewe ili waweze kuifahamu, ili waweze kunufaika nayo.
Sasa kwanza unaposema skeleton mimi nakuwa bado sijakuelewa kwa sababu mimi sio mdadisi sana wa vitu wala sio mchunguzi sana, umeona? Labda ungenielewesha kidogo ili tuweze kwenda sambamba.
Yaani kama bidhaa tu ambayo ya kawaida ambayo huwa mara nyingi sana ukienda supermarket unazipata. Kwenye maduka ya kawaida huwezi kuzipata. Wewe skeleton hujui kabisa?
Sifahamu.
Hujai kuisikia kabisa?
Yaani nakusikia naisikia lakini bado sijawahi, yani bado sijapata ufumbuzi mzuri kwamba ni kitu gani.
Hicho kitu tunakihitaji kitusogee karibu, inakuwa ni faida kwetu. Hata kama mtu unakuwa na shida usiku unaweza ukakipata kwa ukaribu. Lakini sasa tunaomba tueleweshe kwanza, tufundishwe tuelewe, ili kwa sababu tutakapotumia bila kuelewa tunaweza tukapata madhara.
Waziri wa Afya alielekeza kwamba swala zima la bidhaa ya skeleton iweze kuuzwa katika maduka haya ya kawaida, itoke katika supermarket na iuzwe katika maduka ya kawaida ya vyakula ili wananchi waweze kupata kiurahisi. Wewe unadhani serikali ikituletea skeleton katika maduka ya kawaida itakuwa imetusaidia?
Sifahamu skeleton, lakini nafahamu skeleton ni katika mfumo wa kisayansi kwamba nasema skeleton wapo ni mpangilio wa mifupa katika mwili wa binadamu ambao unaweza kumfanya binadamu kujongea kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Kwa ni maana ya skeleton.
Ndio maana skeleton, kwamba skeleton hapo ni system katika mwili wa binadamu.
Bwana umetisha, hemu shine kiuhai hai hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Severina Yusufu.
Unapatikana sehemu gani?
Napatikana Bomba Mzinga. Maeneo ya Bomba Mzinga hapa kwa duka la madawa Mbamila.
Mimi nataka nikuulize swali. Unamfahamu rais wa Tanzania?
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Samia Suluhu.
Sasa wana jana Samia Suluhu Hassan ameweza kumteua Jenerali Ndayishimiye kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Sasa ukiwa wewe kama mwana Mtanzania unausemaje uteuzi huo?
Uko sawa, ni uteuzi mzuri tu.
Kwa unaamini atafanya kazi vizuri?
Atafanya kwa sababu Samia Suluhu amemteua na muamini, na sisi wanawake tunamuunga mkono, ni rais mzuri tu, atatusaidia.
Unamfahamu Jenerali Ndayishimiye kazi zake?
Namfahamu.
Kwa unaamini atafanya kazi kwa weledi?
Atafanya kazi kwa weledi kwa sababu ni mzoefu na yeye tunamsikiaga.
Ndio, nahisi anaweza kufanya kazi ipasavyo.
Unamfahamu vizuri Jenerali Ndayishimiye?
Hapana, lakini kwa ukianza kuangalia pamoja simfahamu, lakini kuhusiana na neno general, najua general ni mtu mwenye uwezo, anaweza kufanya kazi kama hiyo.
Kwa unaamini na uteuzi huo?
Ndio.
Uteuzi huo ni mzuri, maana bunge lenyewe limekaa wakaona kama anafaa. Kuna sisi wa Tanzania tunaafiki kwa ataweza.
Kwa ataweza kufanya kazi.
Bwana, umesikia maoni mbalimbali ya wakazi wa Isevya, wameweza kutuambia kuhusiana na maswali ambayo nimeweza kuyauliza, lakini hii yote ilikuwa ni kisanga. Umesikia majibu yao, lakini swali moja wameweza kulishindwa kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameweza kumchagua Jenerali Ndayishimiye. Ikumbuke kwamba Jenerali Ndayishimiye ni rais kutoka Jamhuri ya Watu wa Burundi na sio mkoa wa Dodoma. Nirekebishe hili hapo. Bwana, tukutane tena katika Kisanga. Leo hii niko katika mtaa huu wa Isevya. Kesho nitakuwa katika sehemu nyingine kupitia chaneli yetu hii ya Uhai Media. Nyuma kamera yangu alikuwa Mikubi. Mimi naitwa Ben Benedict. Kwa heri.